Unachoogopa ni nini? Ungekuwa una naogopa kuchukua hatua ya kupigania haki, alafu unakwenda hospitali unakutana na daktari ambaye hana dawa, unakufa bila dawa. Ukupigania dawa, ukupigania huduma bora za afya, mtoto wako anapata ajali, anafika pale hakuna x-ray ya kifua, mtoto anasema najisikia kama kichefuchefu naishiwa nguvu, kumbe ni blood pressure. Daktari hakuna vipimo, anaashumu ni malaria, anamwambia nesi mpe kwinini, inapasua moyo, tunazika. Mchungaji anakuja, Bwana ametoa na Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe sio. Ni hivi, kuna mambo usipopigania hapa hautakufa kwa kupigwa risasi, utakufa na matokeo ya maisha yaliyosababishwa na Chama cha Mapinduzi. Leo mzazi yoyote ambaye na mtoto wake ni mlevi, leo mzazi yoyote ambaye na mtoto wake ana ajira, leo mzazi yoyote ambaye na mtoto wake anajua anakwenda Shivers, huyo mzazi moyo wake unawaka moto usiku na mchana, ana presha, ana sukari, anakufa polepole. Ni bora kupigania wajukuu zako wasije kuwa na hiyo hali, na ndio kazi naifanya mimi, tafanya kwa niaba ya watoto wangu. Kama ndiye hamtaelewa, Mungu atalipa sadaka kwa wanangu. Haya, amesema mheshimiwa, naona huko eti unakuta mtu tulia kama una hebu people, angalieni roho maskini ilivyo, angalia, unakuta mtu anashushai, alafu ili aendelee kuwa shushaina anaweka bendera ya CCM ili asitoke hapo. Unatakiwa utoke kwenye ushushaina uende ukanunue magari, wewe acha boya. Yaani kuna liroho la kimaskini nchi hii linatembea tembea, unakuta mtu mheshimiwa, hapa mimi nalinda kazi ipi? Wamachama wanasema ingai ipi? Unajua mheshimiwa, hapa mimi tuko na nyie, kura na hapa nyie, hii bendera hapa ni kwa Zuga. Huyu mtu anauza mgogwe na mkaa wa kopo, mtaji wake 50,000, anaweka bendera ya CCM ili kulinda kazi yake, akae hapa miaka 5. Ibrahimu aliambiwa na Mwenyezi Mungu, hapo ulipoondoka kuna wakati utaondoka, utapata shida, utapata hali mbaya, lakini utafunguka na maisha yako yatabadilika. Kule Moshi nimewaambia hakuna kitu kimefanya vijana wa Kichaga warudi nyuma kama pikipiki. Zamani kijana wa Kichaga akimaliza la saba,
Anasemaje? Nimeambiwa Mtwara kunalipa korosho.
Anakuuliza hivi,
Huko Mtwara sisi kuna Mchaga gani unamjua hata kama ni Warombo tu nipe tu namba yake asema sasa kwa mshehe.
Ukimpa namba ya simu akafika Mtwara, anajitambulisha, hajaelekea, anaambia
Unaweza tu kanipa hata usiku mmoja sasa kwa shehe. Nilala hata siku moja kesho yake nikaangalia kwa mtaani nijipange.
Anaanza shushai, anauza kahawa, anauza tikiti maji, analima korosho. Krismasi anapanda na VX kijijini kusalimia wazazi. Sasa hivi anamaliza form 4, anauza maparachichi Mkombani, ananunua toyo, anakaa njia panda. Umaskini. Anauza kijana, anauza shamba Meru na milioni 5 na baba yake, anakuja mjini ananunua toyo milioni 3, anakaa kwenye kona Sekei kuvizia shilingi 2,000 1,000 kwa siku. Zamani angeenda Mwanza, angeenda Rukwa, cha moto ungekuona, lakini akili ingefunguka. Baada ya miaka 2 ungekuja kupiga rangi nyumba baba yako. Zamani vijana wa Dar es Salaam, Tanga, wakimaliza form 4, form 6, amejua kuunganisha maneno ya Kiingereza, anasema nataka kwenda ng'ambo, atafuta passport afike Marekani, afike South Africa, anafika Uingereza. Baada ya miaka 10 amepotea, anarudi na degree, anarudi na utajiri. Sasa hivi naye ananunua toyo, anakaa barabarani. Kuna vitu mnafikiri ni baraka, lakini sio baraka, vimefunganishwa na roho ya umaskini. Na wala wadanganya.
Dada zangu vijana wamejiajiri.
Pumbavu nyinyi,
Wamejiajiri nini?
Watoto wao wako wapi kwenye hizo kazi? Wako wapi? Sasa Arusha tunafanya nini? Arusha, sikiliza, Mimi siko hapa kuomba ubunge kabisa, ila nataka mnielewe kwamba hatima ya maisha yenu yako kwenye ujasiri wetu, na sisi tunaweza tukawa chanzo cha kubadili Arusha. Acheni kushobokea washamba hawa.